Unahitaji kusafirisha mizigo kutoka China na unajiuliza ni nani ambaye utampa kazi hiyo? Basi Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo, alafu wewe uwe miongoni mwa wale ambao wanasafirisha mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, tupo na Justin Case. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Young Africans ambapo alicheza dhidi ya Kagera Sugar, na kubwa zaidi ni kile ambacho kimetolewa kwa maana tuzo ya Man of the Match. Wengi wanaamini Maxi Mpia Nzengeli hakustahili, lakini pia kila mtu ana mtazamo wake. Hizi tuzo jinsi ambavyo zinatolewa, je, Justin Case yeye anazionaje tuzo hizi? Lakini pia tutaangalia kile ambacho kinamhusu Clement Mzize na dili lake. Je, kati ya Morocco na Libya wapi ambapo ataenda? Lakini kumbukwe huko nchini Morocco tayari wamemchukua Selemani Mwalimu, kwa hiyo nafasi iliyobaki ni kwenda Libya. Kwa mengi zaidi tuungane naye Justin Case ili uyapate yale maoni yake ambayo yupo nayo siku ya leo. Eneo ambalo alikuwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli wakati amepata injury, Mwalimu Max amerudi naye tumeona amefanya makubwa mchezo uliopita, amepewa man of the match. Kwanza wengi wanazungumza kwa nini Max amepewa man of the match na hajafunga. Kwanza tupe elimu kwenye hilo, ni kweli man of the match mpaka afunge magoli au nini, labda pengine ambacho anakiangalia?
Max aliassist na kusababisha penalti nadhani.
Yes.
Na kama aliyafanya hayo, kucheza vizuri alicheza vizuri kwa muda mchache. Lakini ukirudi kwenye uhalisia kuhusiana na utoaji wa tuzo, kwangu sikuwaelewa walikuwa na maana gani, na niliandika andiko baadaye nililifuta. Sipendezwi na waliokuwepo kwenye eneo la utoaji wa tuzo, aidha mdhamini au watu wake aliowaweka, hakuna wanachokifanya. 60% wanafeli kuwachagua watu sahihi, 40% walau kwa sababu ni tukio jema. Naeleweka vizuri? 40% nayoitoa ni kwa sababu ni jambo zuri, linatoa motisha na morali kwa wachezaji kujituma na kutupa performance nzuri mmoja mmoja. Sawa? Lakini 60% wanaoteua watu wanafanya ujinga. Yaani sifanyi hivi. Akusione wanachokifanya. 40% nayoitoa ni kwa sababu ni jambo zuri, nalipenda na linaleta tija kubwa kwenye ligi yetu na kupandisha thamani ya michezo yetu, mchezo mmoja mmoja. Lakini 60% waliokuwa wanachagua, yani wakipatia kwa sababu ili wasababishe tuliokosea tusiseme, hawapatii kwa kutaka. Yani kama mimi tu naamua nampenda Aucho, basi kila siku nitampa Aucho. Hakuna kingine wanachokifanya. Kwanza hawatazami mpira. Wanaoteua hawatazami mpira, hawajui wanachokiteua. Yaani wala sifanyi hivi kakaangu Almasi, Boimanda na waheshimu sana, iwe kakaangu Wallace Karia, Kidau, ndugu yangu Ndimbo. Tafuteni jambo la kufanya kwenye hizi, utafuteni watu sahihi wanaojua mpira. Watu wanaojua mpira. Tuzo hizi ni kubwa, zina heshima, zinaleta thamani kuanzia mchezaji mmoja mmoja na ligi yetu na mchezo, lakini zinafuta umaana huo kwa sababu wanaopewa sio sahihi. Nimeeleweka vizuri?
Yes.
Naomba mfanye kitu cha maana zaidi ya huu maana tulionao. Watu mliowaweka sio watu sahihi. Yaani wewe ukinisonya nisonye, lakini ukweli ni kwamba hamteui watu sahihi. Sio mara ya kwanza. Wala sio issue hii tu ya Max sio kupewa. Yaani mara nyingi zinakosewa. Kwa nyingi mimi nachukua kwamba zinaharibu umaana na ukubwa wa tija hii ambayo ilionekana ni nzuri kabisa kwa mdhamini husika na bodi ya ligi.
Yes.
Mnawakosea sana bodi ya ligi nyie mlioweka kwenye idara hiyo. Yeah.
Yes, pia tuangalie kwenye hilo eneo. Nchini Libya bado dirisha la usajili halijafungwa na Al Ittihad bado wanamhitaji zaidi Clement Mzize. Kwa kuangalia tu ile eneo ambalo Clement Mzize ndo anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Kwako wewe unashauri Young Africans kiasi cha pesa ambazo kimekuja waweze kumwachia Mzize wakiamini Max Nzengeli anaweza akamudu kwenye ile eneo?
Kama kweli hizo pesa zinazotajwa zipo na wakiongeza dawa ambalo wamelitaja sio bilioni 3 ngapi mpaka kufika 5, ikishavuka bilioni 2.5 ya Kitanzania, yani dola milioni 1.5, Dola milioni 1.5, yani 3 point something huko plus kwa Mzize peke yake.
Yes. Yes. Na nusu.
Mi naona wamwachie mchezaji yule kwanza, anaenda kupata exposure, intensity ya ligi ya ni Libya? Hapana, mi nataka aende Morocco.
Morocco.
Intensity ya ligi ya Morocco ni kubwa, itaenda kutukuzia Mzize zaidi ya hiki alichonacho. Tuliona hivyo Msuva alivyoondoka Yanga alikuwa mahiri, lakini anarejea akiwa bora, mahiri na hodari.
Yes.
Analibeba taifa week in week out, kila kukicha. Wala hajatoka kwenda Ulaya wala nini, lakini ilikuwa ni tija kwetu kwa taifa.
Yes.
Akitoka atakuwa zaidi ya hapo alipo. Umri mzuri, height nzuri, uwezo mzuri, nidhamu ya kupokea maelekezo, uvumilivu uwanjani, kuamua matukio, speed anayo, anacheza kisasa, anafanya high pressing, anapiga mashuti, ana tap in, ana assist, anaweza kuhesitate, anaenda kushoto, anarudi kulia. Mzize ni faida kwa taifa hili, aende Morocco kama mwisho wa msimu huu, na wakiona kuna hilo dau linatija kwao wafanye hayo mauzo.
Yes.
Yes, of course.
Yeah, kwenye jambo la Morocco wengi tunatamani aende huko. Lakini baada ya Wydad kukamilisha deal la Selemani Mwalimu kutoka Singida Black Stars, wamefunga na sasa hivi nausema ni Libya. Vipi Libya huko?
Nasema hivi, Libya kuna fedha lakini hakuna ukuaji mkubwa wa ligi yao, inavuka ligi yetu kwa ukubwa.
Hapana. Wako chini.
Yaani fedha jambo moja, lakini class ndio ikalindwe.
Yes. Yeah.
Asije kaondoka kule akaenda kudidimia kwa sababu hamna ushindani kama kwetu. Ndio maana ligi yetu namba 4 bro.
Yes.
Yaani Yanga ni kubwa kuliko timu za Libya.
Sahihi.
Simba ni kubwa kuliko timu za Libya.
Yes.
Umeelewa vizuri? Ndio maana zinafanya vizuri klabu bingwa na shirikisho kuliko timu za Libya.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwangu Libya si support kwa sababu haitakuwa faida kwa taifa. Atapata fedha yeye na Yanga.
Yes.
Mimi nataka aende kwenye ligi ambayo ina ushindani itakayoenda kumkuza zaidi. Nimetolea mfano Morocco kwa sababu Morocco ametuzidi ligi, mashindano, ubora wao taifa tunajua wanafika mpaka wanamtoa mpaka mataifa makubwa kwenye World Cup. Morocco ni wakubwa mno.
Sahihi.
Nusu finali kombe la dunia bro. Ukienda kucheza hiyo ligi ukubwa na thamani ya Mzize ni kubwa. Kwa hiyo huko akienda sawa, lakini Libya hapana. Kwa sababu ya fedha tu aende, haya aende. Lakini kwangu mimi sitaona tija yoyote.
Yes.
Yes.
Na tumalize sasa kuiangalia Young Africans yenyewe, kama Clement Mzize ataondoka, kitu gani ambacho watakimiss? Pengine labda wachezaji wengine waliopo inakuwa tabu labda akifanya kile ambacho anakifanya Mzize.
Asa ameondoka Fiston Kalala Mayele bro. Kaondoka Nabi, kaondoka Gamondi. Wewe ulikuwa unamjua huyo Mzize?
Yes. Hapana.
Wata recruit mwingine. Mimi sifa kwa inaenda kwa uongozi na benchi la ufundi. Lakini kuhusu kwamba watammiss Mzize, yes, kwa sababu tayari wamemtengeneza na kuna kitu ana deliver. Lakini wana nafasi ya kuandaa mwingine wanayo kubwa tu na wanachezaji wengi tu.
Yes. Aende tu.
It's okay, lakini sio Libya. Libya si ndio kuna wale Tripoli sijui nini wale wanafungwaga 650 wale, siende bwana.
Triple. 600?
Yani sionagi idadi ya magoli, yani nyingi, wanafungwa nyingi, wanafungwa gadi 8 7 ngapi?
Yeah. Yeah.
Sioni tija kwenda huko kwa sababu haitakuwa faida kwa taifa. Mzize ni lulu kwenye taifa hili. Benzema yule bro. Toka 2021 natamka hii kauli.
Yes.
Narudia tena leo. Mzize huwezi kumpeleka Tripoli. Mzize anataka aende Morocco, Misri, Algeria.
Yes.
Hayo mataifa yes. Kwa sababu ya kwenda kukua faida yeye na taifa na fedha. Umeona hivyo vitu vinne hivyo?
Yes.
Yeah.
Brother, kwenye hili ambalo umelizungumza, umezungumza kitu kizuri sana ulivyosema kwa ajili ya taifa. Hapo hapo nikapata swali kwa Suleiman Mwalimu kule pressure unaona?
Nimewahi kuzungumza hapa, ni moja kati ya mastreka wangu bora hapa nchini.
Yes.
Kabla hata hiyo safari haijatokea.
Yeah.
Kabla hata sijajua ananunuliwa. Mimi wachezaji wazuri nawajua bro.
Yeah.
Nenda YouTube ka search huko utakuta tu nimemwongelea Suleiman. Ni moja kati ya mastreka bora kabisa tulipewa nchini hapa.
Yes.
Mwenyezi Mungu akosei kuwapa waja wake zawadi zao.
Yes.
Yeah.
Brother, shukran sana.
Mbarikiwe sana bwana Data.
Yes. Yeah, ni just in case tumepiga story hapa kwenye kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa Clement Mzize, lakini pia kwenye maeneo mazima kutoa tuzo za Man of the Match kwa maana NBC Premier League, na yeye ametoa mtazamo wake. Kwa mengi zaidi subscribe Data Sports TV kwa sababu sisi tunakujuza yale mengi ya kimichezo. Lakini asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba ya simu ambayo inapita hapo chini, wasiliana nao ili nayo utumie pool table ambazo zinatengenezwa na Tan Nice, lakini pia ipo huduma ya kukuletea popote pale ulipo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yupo Cisco pamoja naye Jones. Bye bye.